Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, ni kwamba Esma Platnumz ambaye ni dada yake Diamond Platnumz ni kwamba ameweza kuomba samahani. Sasa kama nikukumbushe kidogo ni kwamba kipindi kile ambacho Esma aliweza kuingia live Insta live na akaweza kuongea vitu vingi sana, na kuna kitu ambacho kilimfanya mpaka kuja kuomba msamaha huu. Inasemekana hiyo live bwana aliulizwa swali na shabiki kwamba je, alishawahi kudate na Harmonize? Sasa katika kujibu lile swali, siku zote mtu anayejibu swali straight na anajibu sahihi na ana uhakika na kile anachokifanya au anachokisema, ni kwamba siku hiyo bwana Esma aliweza kujing'ata kinoma noma, na inaonyesha wazi kabisa kwamba Esma Platnumz ni kama alikuwa anajaribu kukwepesha ukweli. Lakini sasa kwa wambea ambao wamefuatilia sakata hili wameona kabisa kwamba Esma inaonyesha wazi kabisa kwamba alidate na Harmonize. Sasa kuna ujumbe ambao waliweza kuweka Esma kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuwaomba radhi familia yake. Sasa ndugu yangu, yani hapa ni moto kuotea mbali, yani hili ni sakata ambalo ni zito. Na kuna namna moja ama nyingine huyu Esma amewakasirisha ndugu zake, na ndugu zake hawa ni Mama Dangote, Romy Jons, Diamond Platnumz, Idi Santos na Ricardo Momo. Aliandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram Esma Platnumz akaandika, binadamu huenda tukakosea kwa makusudi au bahati mbaya, au hata shetani akaja kwako kwa majaribu na akashinda kwa nguvu zake, au sio? Sasa katika kuelekea mwezi mtukufu, kuna wengi niliwakwaza, mama yangu, ndugu zangu wa karibu, kaka zangu, mkiwa nyie mna vinyongwa, hata funga yangu haitokubaliwa kwa Allah, na wahidi nitakuwa dada bora kwenu. I'm sorry. Akawatagi pale Mama Dangote, Romy Jons, Diamond, Idi Santos na Ricardo Momo. Sasa ndugu yangu ni kwamba ameweza kufunguka kuhusiana na kile kilichotokea, kwamba pengine yeye alikosea kwa makusudi au kwa bahati mbaya, lakini pia majaribu ya shetani 1 2 3, shetani akashinda na mwisho wa siku akawa katika mahusiano na Makonde. Yaani ndio hivyo kwamba inawezekana alikosea kwa makusudi ama kwa bahati mbaya, lakini kiukweli inaonekana alishindwa vishawishi vya shetani. Kumkataa Harmonize ilikuwa ni ngumu sana, na hii inaashiria kabisa kwamba Harmonize bwana amepita na dada yake Simba. Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize pamoja na Esma walikuwa na mahusiano. Walikuwa na mahusiano ya siri na hakuna alikuwa anafahamu kwamba walikuwa na mahusiano ya siri. Ni kitu ambacho kilikuwa ni siri baina yao, mpaka kwenye live bwana ya Insta, ambapo mpaka shabiki akaja kumuuliza Esma Platnumz na kutaka kujua ni kitu gani kilikuwa kinaendelea kati yake pamoja na Harmonize. Yeye alisema kwamba Harmonize alikuwa ni mfanyakazi wao na hamna kitu kama hicho hakiwezi kutokea. Kwa hiyo kuna mambo moja ama nyingine, yeye hawezi kuruhusu hata siku moja kuwa katika mahusiano na Harmonize kwa sababu anamheshimu, wanaheshimiana. Kwa hiyo jambo hilo haliwezi kutokea. Lakini sasa bwana inaonekana bwana kikao bwana kimeonekana kuwa kizito sana kwa upande wake. Kwa hiyo maana yake ameshindwa. Ameshindwa kuficha. Ameshindwa kuficha na inaonyesha wazi kabisa kwamba yeye mwenyewe amekiri kabisa kwamba alikweli alitoka na Harmonize, na pia kwa hiyo anaomba ndugu zake Diamond, Romy Jons, Ricardo Momo, Idi Santos, Mama Dangote waweze kukunjua roho zao, kwa sababu anapoelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika mfungo wa Ramadhani, ni kwamba funga yake haitokubaliwa kwa sababu ndugu zake wanakuwa na vinyongo na yeye, kwa sababu kwa kile alichowakosea. Kwa hiyo wakimsamehe basi anaenda kufunga vizuri. Sasa ndugu zangu, naombeni mnisamehe kwa hii iliyotokea, basi naombeni mnisamehe kwa sababu ninapoelekea kwenye mfungo wa Ramadhani, funga yangu haitakubaliwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu nimewakosea. Ndio maneno ya Esma Platnumz. Kwa hiyo kwa upande wa Harmonize inaonekana hii kumpandisha sana, kwa sababu tunaona kuna watu waliojaribu kumshusha kimuziki na kwa namna moja ama nyingine pengine ni hawa ndugu zake Simba akiwemo Esma Platnumz, lakini sio sana, sio sana. Lakini sasa inaonyesha wazi kabisa kwamba mambo yanazidi kuharibika kwa upande wa Simba, kwa sababu mpaka kiki drama zinazidi kutrend yani katika familia yake. Yani imagine Harmonize ana trend mpaka kwenye familia yako, manake anavyozungumziwa kutoka kimahusiano na Esma na nini, ni kitu ambacho Simba inabidi ajiangalie kwa ukubwa sana, kwa sababu kama Harmonize ana trend mpaka kwa dadake Simba, hii inaashiria kabisa kwamba utawala wa Simba unaelekea kudondoka kama ilivyokuwa kwa Bob Junior yule Simba wa Serengeti. Kwa hiyo Harmonize pamoja na Esma ni kiufupi tu walikuwa ni wapenzi, lakini pia baada ya Harmonize kutoka WCB kila mtu akaendelea na maisha zake. Lakini sasa tunaona hii sakata bwana ilianza mbali. Naomba nikukumbushe tu kidogo, nikurudishe nyuma kidogo, ni kwamba Esma aliweza kucheza ngoma ya Harmonize katika gari yake. Alipocheza ngoma ya Harmonize kwenye gari yake, Harmonize akaweza kumposti na kila mtu amemfollow mwenzake. Sasa baada ya kumfollow, kila mtu kumfollow mwenzake, watu wakaanza kusema ehe, tayari Harmonize anataka kupata mrithi wa Kajala, au sio? Esma akawa anakataa hicho kitu na alikuwa anakipinga kweli kweli. Kwa hiyo baadaye mpaka akaingia Insta ili kuja kukata ile mizizi ya fitna kwamba hakutoka na Harmonize, ndipo balaa zito likaja kutokea kwamba ni kweli. Kwa hiyo maana yake alipopostiwa tu na Harmonize, yani ni kitu ambacho kiliweza kuleta mtafaruku katika familia. Maana yake walikuwa na hasira kali sana, kwa sababu wanashangaa imekuwaje, yani Harmonize anakuposti. Unajua Harmonize kabisa kwamba na Simba hawapatani, hawapendani, na wewe pia unaonekana unaposti ngoma zake. Kwa kweli ni kitu ambacho kiliweza kumkera sana Simba pamoja na familia nzima, na wote wakaweza kumgeuka Esma na kuweza kumkasirikia kwa sababu ameweza kuvunja miiko yao. Kwa hiyo Esma sasa akaona isiwe tabu, itengwe na familia, hapana, ameweza kuomba msamaha. Je, msamaha huu unaweza kukubaliwa na Simba? Kwa sababu Harmonize anazidi kutrend kila kukicha na anatrend mpaka kwenye familia ya Simba. Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mkubwa Media.